Hali gani mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ, karibu kwenye The Hot News. Tunakuangazia taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza na yote tutaripoti hapa. Na moja kwa moja twende tukatazame taarifa kubwa ambazo tumekuandalia siku ya leo, taarifa za kitaifa, michezo na burudani. Karibu sana.
Taarifa ambayo tunayo leo inamuhusu aliyekuwa mchezaji wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi. Kwaherini mashabiki wa Yanga, asanteni kwa kumbukumbu. Kuna uwezekano mkubwa huu ukawa msimu wangu wa mwisho ndani ya klabu ya Yanga. Nimeishi ndani ya klabu hii kwa miaka mitatu mfululizo tangu niliposajiliwa nikitokea Eswatini katika klabu ya zamani ya Mbabane Swallows. Tangu nilipotua hapa siku ya kwanza, nilifika kukiwa na mchezo mgumu dhidi ya Simba. Sikuwahi kujuta kuichagua hii klabu na kukubali ofa yao ya kwanza kutokana na aina ya mashabiki ambao walinipokea na nikaishi nao katika miaka mitatu hapa Tanzania. Hii ni nchi moja nzuri na sikuwahi kuona shida, na nakumbuka hata akili yangu iliwahi kufikiria kutamani hata kuwa raia na niichezee timu ya taifa hili kutokana na jinsi nilivyovutiwa na maisha ya nchi hii. Sasa maisha yamebadilika kidogo. Klabu imeamua na imeshatangaza kwamba huu utakuwa msimu wangu wa mwisho kuichezea. Siwezi kupambana na wakati, naona maisha yangu hapa yamefika mwisho. Hatua nzuri ni kwamba sikuwahi kuwa mchezaji ambaye hana mchango katika timu hii. Sikuwahi kukaa nje kwa kuonekana sina kitu cha kusaidia timu. Siku zote nimekuwa nikipambana kuhakikisha heshima ya Yanga ndani na hata nje ya uwanja inakuwa kubwa. Jambo zuri zaidi, baadaye nilikuja kupewa heshima kubwa ya kuwa nahodha mkuu ndani ya klabu hii, na niliyachukua majukumu hayo kwa uzito mkubwa, nikipendekezwa na wachezaji wenzangu na hata makocha na uongozi kubariki. Kumbukumbu moja mbaya itakayoniumiza ni kwamba tangu nifike Yanga sikuwahi kupata taji la ligi kuu bara. Hiki ni kitu ambacho kinaumiza moyo wangu na nafikiri Yanga inakuwa klabu ya pili kuwa na historia hii. Nilitamani kuacha alama katika maisha yangu kwa kupata taji nikiwa hapa, lakini kutokana na changamoto mbalimbali hili limekuwa gumu kutimia nami kuwa sehemu ya historia hiyo. Binafsi naona hili linawezekana limechangiwa na tangu nimefika hapa kumekuwa na maisha ya milima na mabonde, na muda mrefu tumekuwa tukitengeneza timu, mabadiliko ya mara kwa mara ya kikosi na hata makocha inawezekana yalichangia kuondoa ndoto ya kuwa na taji lolote hapa ndani. Lakini pia yapo mambo tulifanikiwa kama kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kule Ethiopia. Tumeshindwa kukubaliana na viongozi wa klabu juu ya mkataba wangu. Siwezi kusema kwamba siwezi kuja kuongeza mkataba kwa kuwa hakuna baya tulilofanyiana kati yangu na uongozi. Lakini kwa sasa nafasi inayobaki ni kwamba tumeshindwa kukubaliana tofauti na tulivyoanza mazungumzo na wadhamini wa klabu. Niliwapa heshima kubwa klabu. Nilikuwa na ofa nyingi za hapa ndani, lakini niliona heshima ya kwanza kuipa klabu yangu. Zile hazikuwa ofa za kuweza kukataliwa na mchezaji ambaye hana heshima kwa Yanga. Niliomba waniache kwanza nijue hatima yangu na Yanga, lakini baadaye mambo hayakuwa hivyo. Nilihakikishiwa nitasaini mkataba na mwisho yakatokea ya kutokea kwa klabu kunibadilikia. Hili lilininyima raha kutokana na kila kitu kinatokea kwa wakati. Zile klabu ziliachana na mimi baada ya kuona akili yangu ipo Yanga, ambao nao baadaye, yaani sasa wananiambia hawataweza kukubaliana nami na wanatangaza kuniacha. Maisha lazima yaendelee kwa Yanga kuendelea na mimi pia kuendelea na maisha. Muhimu ni washukuru wanachama, mashabiki na hata uongozi kwa kunipa nafasi ya kufanya kazi ndani ya hii klabu kongwe hapa Afrika. Imani yangu ni kwamba kutokana na mimi kuwa ni binadamu, wapo ambao niliwakosea wakati nikiwa Yanga, basi nichukue nafasi hii kuwaomba radhi, lakini pia kama wapo ambao walinikosea nilishawasamehe. Kwa sasa narudi nyumbani kwanza kutuliza akili, nikitafuta akili mpya ya wapi nitacheza. Bado nina ubora mkubwa wa kucheza kwa muda mrefu. Niwatakie kila la heri na mbaki salama. Maisha ya Papy Tshishimbi kwa sasa yatabakia na mwisho ni huu ndani ya Yanga. Haya ni maneno yaliyosemwa na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ameachwa na kikosi cha Yanga. Tusubirie huenda msimu mjao tukamuona hapa Tanzania ama tukamuona nje ya nchi ya Tanzania akiendelea kulisakata kabumbu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, ukurasa wetu wa Instagram MK Media TZ, Facebook like page yetu MK Media TZ, Twitter napo MK Media TZ.